Moja ya stori ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa Wasafi Online ni kuhusu Diva na majibu yake kwenda kwa Mange wa Kimambi. Mange Kimambi amekuja akafunguka mambo mengi sana kuhusiana na ndoa ya Diva na Abdurazaki, akidai ya kwamba Abdurazaki ana mke mwingine, mke huyo anaishi Arusha na ni tajiri kinomanoma. Moja ya ujumbe ambao ameuandika, amefunguka mambo mengi sana, akienda mbali akisema kwamba wanawake wa Tanzania, yani wanawake wa Tanzania wanapenda ndoa kuliko uhai. Yupo tayari kudhalilishwa, yupo tayari kufanyiwa kila jambo baya ili mradi tu abaki kwenye ndoa. Na akafika mbali kabisa akadai ya kwamba Diva hana akili. Sasa Diva baada ya kutazama posti hiyo, nadhani nimekusogezea hapo chini, alivyoitazama posti hiyo amekuja na kutoa majibu yake kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi. Amedai ya kwamba Abdurazaki ambaye ni mume wake hana mke tofauti na yeye. Amekuja akaposti picha ambayo Mange Kimambi alisema kwamba huyu ndiye mke ambaye Abdurazaki amemwoa na wanaishi Arusha, ni tajiri ambaye ni boss kinomanoma. Amekuja na akafunguka mambo mengi akisema kwamba huyu hajaolewa jamani, huyu mwanamke ameachwa na hana hizo pesa jamani. Mungu akuponye na majeraha my dear. Next time hutaingilia ndoa za watu, umeachwa umeachwa jamani. Hiyo siku uliomba uje ufanye dua, ukaona upige na dua kabisa. Abdurazaki amekulala. Oh, Abdurazaki amekulala. Diva anajua kwamba huyu mwanamke ameshatembea na mume wake. Akaendelea kwa kusema kwamba na amekuacha na hajakupa ndoa uliyotaka. In short, hii story yako ya kusikitisha na utu uzima wako. Ishu ya Mbweni sitasema mimi ndo nimekataa kwenda kuishi Mbweni. Mange Kimambi, ninaishi maisha mazuri tu na huyo Abdurazaki niko naye every day. Unaambiwa anaishi maisha mazuri sana na huyo Abdurazaki ambaye unasema ameoa na yupo naye kila siku. Kasikilize kwa Salehe Classic na hisi kaongea kitu itakusaidia sana. Unaambiwa kasikilize kwa Salehe Classic na hisi itakuongezea kitu. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diva kwenda kwa Mange wa Kimambi, amekuja na kukanusha na kudai ya kwamba yani Abdurazaki hana mke mwingine tofauti na yeye na anaishi naye kila siku, kila saa akimhitaji mume wake wako pamoja. Moja ya ujumbe ambao unaenda viral sana, majibu ya Diva kwenda kwa Mange wa Kimambi. Sasa baada ya majibu haya kuyatuma kwenda kwa Mange Kimambi, sijui Mange Kimambi kama na yeye atajibu au atakuja na ushahidi, kwa sababu Mange Kimambi anapenda sana bato kama hizi, yani akiandika kitu kamjibu na yeye huwa anakuja na ushahidi. Sijafahamu kama atakuja na ushahidi, sisi tutaendelea kuwajuza hii issue mwisho wake itakuwa ni wapi jamani. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kupitia ukurasa huu wa Diva baada ya kuposti moja ya posti hiyo. Sophie ameloa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba bora mimi niendelee kucheza uchi, hashtag tukuolewa hata mbuzi anaolewa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe dada anaongea Kiswahili kizuri tu kama Mwajuma Ndala ndefu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapa lazima nisimame na dada wa taifa, ipo siku atakumbuka mizimu ya mganga ikiisha na atajuta kwa nini hajakusikiliza. Unaambiwa huyu mwamba lazima asimame na dada wa taifa, huyu manzi lazima asimame na dada wa taifa, kwani kinachomsumbua Diva ni mizimu ya mganga. Akikumbuka atakuja akumbuke na kudai ya kwamba atajilaumu sana kwa nini hajakusikiliza. Lakini huyu akaja akasema kwamba mambo ni fire, kwani ndoa lazima. Ananikela mimi huyu dada na miwigi yake kama mama Mia. Oh. Unaulizwa kwani kuolewa ni lazima jamani? Ananikela huyu dada na miwigi yake. Lakini huyu akasema kwamba mbona Fatuma, ila akina Fatuma huwa tupo, lakini dada umeamua kutoa siri za apu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hii sauti au Ndiba, mbona nasikia mimi sisikii, nasikia kama lavidavi tu. Lakini huyu akasema kwamba alafu mbona sio mama mtu mzima jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanakulipisha, wanakulaumu tu Diva, kula maisha, mganga amekuloga vibaya wewe, tununue tu bando tusiishie kuhuku. Lakini huyu hapa akaja akasema hii kesi bado sana, bora ungejikalia kimya Diva, kwa Mange Kimambi atakuja na ushahidi na kuanika kila kitu. Unaambiwa bora Diva angejikalia kimya tu, kwa Mange Kimambi ni kama ameyakanyaga jamani. Mambo yatakuwa on fire, mambo yatakuwa ni hatari, mambo yatazidi kuwa magumu kwa upande wa Diva. Wadau wanadai hivyo, bora angekaa kimya baada ya tu ya posti hiyo kuiona kwa Mange Kimambi. Lakini yeye amekuja na kukanusha kusema kwamba hana mke kabisa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu.